Mpenzi mtazamaji wa Global TV kwenye Global Afya, utakuwa nami Bora Mafta ambaye leo nitakuelezea tatizo la kutokwa na vidonda mdomoni lijulikanalo kama canker sores. Lakini wewe kama mzazi au mlezi ungependa mwanao apate elimu bora na sio bora elimu, basi jibu mnalo. Msangani Secondary School iliyopo Kibaha kwa Matias, kilomita 6 tu kutoka barabara ya Morogoro Road, inatoa elimu bora kabisa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita. Ungana nami Bora Mafta upate kujua tatizo la kutokwa na vidonda mdomoni na dalili zake za hatari pamoja na jinsi ya kujikinga. Tatizo la kutokwa na vidonda mdomoni lijulikanalo kama canker sores. Ugonjwa wa kutokwa na vidonda mdomoni huwaathiri watu wengi wa rika zote. Vidonda hivi huwa ni vidogo lakini vyenye makali na hutokeza kwenye sehemu za fizi, kwenye ulimi au sehemu za chini ya ulimi. Vidonda hivi husababishwa na mgonjwa apate ugumu kula, kunywa, kuzungumza au hata kumeza mate. Vipo vidonda vya kawaida ambavyo hata bila kutibiwa huisha vyenyewe ndani ya siku chache tu, lakini ikiwa vidonda vinatoka kwa wingi vinachukua zaidi ya wiki moja kupona na vinajirudia mara kwa mara, ni vizuri kwenda hospitali.
Siku ya leo tutajadili kuhusu vidonda vya mdomoni ambavyo kwa lugha ya kitaalamu vinaitwa canker ulcers. Vidonda hivi ni vidonda ambavyo vinatokea mdomoni na huwa vinakuwa ni vidonda fulani vya duara ambavyo mgonjwa huwa anapata maumivu sana. Vidonda hivi vinasababishwa na sababu mbalimbali, ambapo sababu mojawapo, sababu kuu kwanza ya vidonda hivi inayosababisha vidonda hivi bado haijulikani, lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea mgonjwa au mtu kupata vidonda hivi. Sababu mojawapo ni kutumia vyakula au matunda yenye asili ya asidi, ambapo matunda haya huwa tunayaita citrus fruits, ambayo mfano wa matunda haya ni mfano wa chungwa, kingine machenza, kingine ni nanasi na kingine ni malimao na ndimu. Na sababu nyingine ya pili huwa ni mpangilio mbaya au mpangilio mbovu wa meno, ambao kwa lugha ya kitaalamu huwa tunaita malalignment of the teeth. Na sababu ya tatu pia ni vyakula ambavyo vinaweza vikamfanya, ambavyo mtu husika anaweza akawa na allergy navyo, ambapo anapokuwa amevila allergy hiyo inaanzia mdomoni. Na sababu ya nne ni inaweza kuwa ni sababu ya aidha kujing'ata au kuwepo na sababu zingine zingine. Na vidonda hivi vinatokea sehemu gani? Vidonda hivi viko sehemu ya ni kwenye ulimi au kwenye mashavu, kuta za ndani za mashavu, na rangi zake vinaweza vikawa vya na weupe weupe fulani, na huwa pia ni vya duara. Vidonda hivi vimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vidonda rahisi na kundi la pili ni vidonda tunasema kuna simple canker ulcers and complex canker ulcers, ambapo hizi simple canker ulcers huwa zinatokea si zaidi ya mara tatu kwa mwaka, wakati complex zinatokea mara nyingi alafu zinamaliza muda mrefu. Kikawaida hizi canker ulcers hazitakiwi zimalize zaidi ya wiki moja. Sasa vinapokuwa ni kuanzia wiki moja na zaidi, inatakiwa tunashaurigi mgonjwa aweze kumuona daktari anayehusika na magonjwa ya kinywa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita dentist. Dalili zake ni zipi? Dalili za hizi canker ulcers au madonda ya mdomoni huwa ya kwanza, vinakuja vidonda vidonda au vimichubuko vya duara ambavyo rangi yake vinaweza ikawa ni nyeupe kama nyeupe fulani au wekundu fulani, lakini pia huwa vinauma sana.
Yeah, huwa vinauma sana. Hizo ndo dalili kuu. Na mgonjwa anapokuwa kapata hivyo hapo, huwa anashauriwa kufanya vipimo vifuatavyo. Kipimo cha kwanza huwa tunaweza tukafanya full blood picture kuangalia kama kuna mchafuko wa damu. Kipimo cha pili tunaweza tukafanya kacha. Maana yake kwenye hicho kipimo cha kacha tunawakuza wale vijidudu wanaopatikana katika vidonda vile. Maana yake unachukua tissue, no, tunafanya swab ya kwenye kile kidonda, ambapo ile swab unaenda unaifanyia kacha, unaona ni vijidudu gani hasa hasa vimesababisha hilo tatizo. Na kitu kingine cha nne, unaangalia pia kama mgonjwa labda ana allergy na kitu husika. Yeah. Na hizo hivyo ni vipimo vikuu viwili ambavyo vinaweza vikaweza kufanywa kwa mgonjwa mwenye haya madonda. Matibabu yake halisi ya hizi canker ulcers huwa hayajulikani au bado hajapatiwa ufumbuzi hasa hasa, lakini katika matibabu huwa tunatibu dalili na huwa tunaangalia dalili na tunajaribu katika daktari kuchukua historia ya huyu mgonjwa, huwa tunaangalia kisababishi hasa hasa, dalili na kisababishi. Maana yake matibabu yamelenga katika sehemu kuu mbili: kuangalia kisababishi kimechosababisha mgonjwa huyu kupata hilo tatizo, na pia kuondoa zile dalili. Maana yake katika dalili kama nilivyosema mwanzoni, kuna dalili ya maumivu. Kwa ni dhahiri kwamba huyu mgonjwa lazima utampa nini? Utampa dawa ya kupunguza maumivu. Na dawa za maumivu ambazo huwa zinapendelewa sana sana ni dawa za allergy, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, moja ya kisababishi cha vidonda hivi huwa ni allergy. Kwa hiyo unampa dawa za maumivu ambazo huwa tunaziita non-steroid anti-inflammatory drugs, ambao mfano wake huwa ni aspirin, au kuna dawa moja huwa tunaita ibuprofen, ambao kwa lugha ya mtaani imezoeleka sana kama Brufen. Sawa. Kwa hiyo hizo ndo dawa ambazo mara nyingi huwa zinatumika katika kuondoa maumivu ya hivi vidonda. Dawa za kundi lingine la dawa ambalo anatakiwa apate mgonjwa huyu huwa ni antibiotics. Kikawaida mdomoni huwa kuna vijidudu ambavyo kwa lugha ya kitaalamu huwa tunaviita normal flora. Hivi ni vijidudu ambavyo vinapatikana mdomoni na huwa havimuathiri binadamu kwa sababu kinga ya mwili ina uwezo wa kuvimudu vile vijidudu na kuvifanya visiweze kusababisha utokeaji wa magonjwa. Kwa hiyo huwa tunatoa pia antibiotics kwa sababu ile sehemu ya michubuko au vile vidonda pale inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kupelekea vijidudu kusambaa mwilini. Kwa hiyo tunatoa hizi hapa antibiotics ili kuzuia bakteria na vijidudu vingine visiweze kusababisha hivi vidonda. Yaani visiweze kusababisha hivi vidonda na kusababisha maradhi kuenea mwilini. Hayo ndio matibabu. Sasa ni njia gani pia ya kujikinga? Unaweza ukajikinga kupata hivi vidonda kwa sababu kuu mbili. Njia ya kwanza ni kuepuka kile chakula ambacho unaona kinaweza kikakusababishia allergy mdomoni au ambacho kinakusababishia allergy, kwa sababu hivi vyakula huwa sana sana vinaleta, kunakuwa kuna inflammation mdomoni, kana kwamba hivi vidonda vinaweza vikatokea. Kingine, kuna dawa za miswaki ambazo huwa zinatumika katika kukinga hivi vidonda. Kwa hiyo hizo dawa za miswaki pia inakuwa mtu unapokuwa unazitumia inakuwa ni vizuri zaidi, unapunguza uwezekano wa wewe kupata hivi vidonda. Alafu sababu ya tatu, unapokuwa umepata hivi vidonda, ili kuzuia madhara mengine yasitokee zaidi, ni heri ukaenda hospitali ukamuona daktari, ukafanyiwa vipimo ambavyo daktari atakuwa akakushauri ili kuweza kutibu hili tatizo.
Naam, natumai mpenzi mtazamaji umeweza kufaidika na kujua ni jinsi gani unaweza ukajikinga na tatizo hili la kutokwa na vidonda mdomoni lijulikanalo kama canker sores. Lakini unaweza ukatupata katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na website yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.